Kuletea ripoti za wachambuzi mbalimbali kuhusiana na matukio ambayo yametokea siku ya mechi ya Simba na Yanga ya Kariakoo Derby. Huyu bwana anaitwa Farhan Kihamu. Farhan Kihamu Jiara. Farhan Jiara. Huyu ni mchambuzi mashuhuri sana nchini Tanzania. Na yeye ameandika kupitia Instagram page yake, anasema ndio ni kweli wametufunga. Ndio ni kweli mara sita sasa tunapoteza mbele yao mfululizo. Ila huyu kocha wao binafsi bado sijamuelewa falsafa yake. Sielewi mfumo ambao anautumia. Ngoja kwanza tuendelee kuitazama Yanga, ila jana nimeona uwezo binafsi zaidi wa wachezaji kuliko mbinu za mwalimu. Ni maoni yangu kwa sasa, ila acha tuendelee kumpa muda, ila timu haichezi vizuri kuanzia mechi ya Rwanda, Yanga Day pamoja na jana. Akauliza swali, nipo sahihi au wengine au wenge langu tu la kipigo? Comments zaidi ya 4000 hapa chini. Nasema Saidi Katundu anasema sasa hivi tukiwaambia ukweli lazima watukosoe, so ametukanda bwana, lakini upo sahihi kwa asilimia zote. Huyu dogo atarudishwa shule kabla ya Krismasi. Ben Sesi anasema na sio lazima umwelewe wewe, kwani hukumleta wewe, wanamuelewa waliomleta. Zaim Zahoro anasema nyinyi msiomuelewa sasa, bakini na ngungu lenu, gugu lenu. Yeye tayari ngawa imesha. Jamani. Flora wa Yanga anasema umuelewe, kwa nini kuna mtu anakuelewa? Unavyochambua umeshindwa kumuelewa Fadlu, utaweza kumuelewa huyu? Chris CU anasema hicho ndicho nilichokuwa namwambia mtu hapa, sioni Christmas yake huyu. Hamis Shabani anasema upo sahihi, mimi kama shabiki wa Yanga, ili tufanye vizuri tutafute kocha mapema mno kwa wachezaji waliopo Yanga, ilibidi jana mtafutane hasa. Mtu anasema mtaelewa sana. Kwa hiyo hicho ndo ambacho Farhani amekiandika. Una maoni gani kwenye sehemu ya comment?